Women, when you are set up for a blind date, blind date ni zile haumjui, hakujui, whatever. Yeah? Mahali mutaenda kukutania, kaa kwa kadirisha. Angalia zile gari zinaingia. Ukiona ameingia na Toyota Lactis, Toyota Fielder, Toyota Premio, wachana nazo, hizo ni taxi. Yeah! Hata hizo wachana nazo. Yeah! Ukiona ameingia na nduthi, zima simu, zima. Zima. Tafuta kitu ya kufanya. Enda hata kwa hoteli waambie niwaoshe vyombo mpaka aende.
Wapi nduru ya Teacher Wanjiku? Beautiful.
Excuse.
Ehe.
Siuende ama ulikuwa ukae tena.
Oh.
Ngoja kabla uende.
Ndio nilikuwa na
We eterera, chukua hii desk weka hapa.
Oh, so okay. So, mara moja.
Hivyo washa huyu alete. Yes.
Huyu anakuaga na anakuaga na kiberebere sana huyu.
Hata kama ni wewe
Huyu monitor.
Hata kama ni wewe unalipa watu, Churchill. Kasira sifu thie nindikanirie.
Hivyo ndio watu hufutwa. Kungojea hapa.
Good evening, ladies and gentlemen. Naona pesa ile mko nao ni ya fobe na kuja kuona Churchill Show, deni mumekata kulipa ya China. Yeah. Yes. There are three types of advice. There is good advice, bad advice, and free advice. Good advice, sisi wote tunajua ni gani? Do not drink and drive, utakufa. That is a good advice. Usinywe na uendeshe, sawa sawa? Utakufa. There is bad advice. Wacha nilipe, limit pade, nikope tena. That is a bad advice. Very bad advice. Now, there is free advice. Wachana na good and bad. Ile tunaongelelea ni free advice, which I'm going to give you today. If you are a woman and you are seated next to a man na anashaka akikuangalia hivi, hama hiyo kiti, hama kabisa uende. Huyo ashakushukua, ashamalizana na wewe, ni taksi anakuitia. Enda kabisa. If you are a man and you are seated here, alafu your wife ama girlfriend ama what have you amekuja kakuuliza, "Babe, how do I look?" Wewe kama mwanaume sema tu you look fine, bas, usiongeze kitu ingine. Ukisikia unataka kuongeza kitu ingine, pigia maboys wako mwende nao na huko, patiana masuggestion na huko. Wanawake hatutakagi kuongezewa kitu. The minute umeambia your woman you look fine, but hiyo nguo imekuchika kidogo. So nguo imelichika, si ndio? Nguo imelichika. Kwa hivyo ukiniangalia hivi unaona dodero, si ndio? I am a walking dodero, si ndio? Yeah? And then as a man unajaribu ati unataka kusafisha. Yeah? Babe. Sikuwa namaanisha hivyo. Namaanisha nikikuona unanikumbusha Lilian Muli. Oh. Okay. Oh. Nakukumbusha Lilian Muli. Kwa hivyo saa zile nakuletea chakula hivi ni breaking news naleta. Ndio? Yeah. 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 Breaking news ndio naleta. Yeah. Ukiniangalia hivi ndio huyu mimi ni Lilian Muli, ndio hiyo jokile oh. Ndio hii. Yeah. Men, Do not add anything else. Unajaribu tena kusafisha, unamwambia, "Abebi, kitu nilikuwa namaanisha ni kauso umepaka kapoda nyingi kidogo." Oh, nimepaka kapoda. Kwa hivyo ukiniangalia unaona fumbi rokogo. Ndio. Hii ni rokogo. Yeah. Do not add anything else. Sema fine, enda zako. Now, that is free advice. Another free advice nataka kuambia, lazima niangalie kwa sababu mimi ni mwalimu. Do not look at your spouse's phone. Do not. Hiyo, si ndio? Ladies and men also. Usijaribu kuangalia simu ya spouse wako, ni kama oilo na maji. Asichikani. Unaenda hapo unapata a very innocent message, ladies. Very innocent. "Thank you so much for last night." Unakasirika. Why is cheating on me? Yeah. Na pengine kitu imekosa kwa hiyo SMS ni "Thank you so much last night kwa kunibadilishia mguu." Yeah. That's why so. Huh? Ama "Thank you so much for last night kwa kunijumpstartia gari." Yeah. Very innocent. Stay away from your spouse's phone. Women, when you are set up for a blind date, blind date ni zile haumjui, hakujui, whatever. Yeah? Mahali mutaenda kukutania, kaa kwa kadirisha. Angalia zile gari zinaingia. Ukiona ameingia na Toyota Lactis, Toyota Fielder, Toyota Premio, wachana nazo, hizo ni taxi. Yeah. Hata hizo wachana nazo. Yeah. Ukiona ameingia na nduthi, zima simu, zima, zima, tafuta kitu ya kufanya. Enda hata kwa hoteli waambie niwaoshe vyombo mpaka aende. Yeah. Ukiona ameingia na V8 5.7 liters, trim leather seat, alloy rims, fully loaded, ngoja, relax. Angalia anachukia mlango gani. Ukiona amechukia hii pande ya dereva, huyo ni dereva, wachana na yeye. Yeah. Dereva. Ukiona amechukia pande ya co-driver, hiyo ni security, forget it. Ukiona amechukia pande ya back left, kama futo kamemuchika kutoka juu mpaka chini, kisani kikubwa, amenyolewa akakatwa hivi, wachana na huyo, ni Mnigeria na hawalipagi biro. Forget about that. Now you know, when I was growing up, we were four sisters and two boys. So my mother used to advise us. Alikuwa anatupatia free advice mara nyingi. Anatuambia, "Wanjiku, process ya kutoka kwa hii nyumba ni urajigwa. Wanjiku and your sisters ni primary, secondary, university, dowry, kasi, bwana, mimba. Sawa sawa, Wanjiku?" Mimi ile nilichika ni primary, secondary, secondary, mimba. Hizo zingine zilifuata baadaye. Yes. So what I'm about to tell you is a disclaimer. By the way, the teenagers wale wananiona nyumbani, tunawaonea 18, don't try this at home. So I used to have a boyfriend, stroke crush, stroke, sijui nilikuwa na nini. There was just something. For now tutamuita a boy who was my friend. Yes. So siku moja kama nimesimama na a boy who was my friend, nikachutukia makofi kotua kate kota kate. Kuangalia nyuma ni mama yangu. Haye. Anapiga a boy who was my friend makofi. Unajua kuna aina ine ya makofi. Kuna kofi ya sitima. Kofi three face. Eh? Na hii kofi ni watu wawili tu wanaijua.
Na ni mimi na Shebesh. Sisi ndio tunajua hiyo kofi. Yeah. Unagongwa kofi hii. Unagonga kotoa mpaka unaangalia ipande ingine unaambia huyu mtu mwingine I'm sorry na wewe ndio umegongwa kofi. Yeah. Kuna kofi patanichi. Patanichi ni kata. Yeah. Unagongwa hivi unashangarikiwa unashindwa ni 16%, 8%, ni polisi, polisi ni from China. Yeah. Na kuna kofi ya factory reset. Yeah. Ya huwa huwa. Reality back to reality, reality back to reality. Huwa, huwa. Yeah. Mimi nakwambia mama yangu alipiga my boy was my friend kofi zote. Kwata factory reset sitima kota. Nakuja kwa nyumba. Wanjiku, Wanjiku, huyo ni nani nimegonga makofi huko nje? Huyo ni nani? Who is that boy? Alikuwa anataka nini? Alikuwa ananiomba kitabu. Ati alikuwa anakuomba kitabu. Woi Wanjiku, acha nikwambie. Mimi ndio mwandishi. I am the author. Wewe unajua ni vitabu ngapi baba yako aliomba ndio uzaliwe? Yeah. Do you know? Wanjiku. Yeah. Wapi? Haujui Wanjiku. Haujui ni vitabu ngapi? In fact wewe Wanjiku ningekuita Wanjiku KIE. Ama Wanjiku Jomo Kenyatta Foundation. We, hakuna kitu utafanya Wanjiku kwa hii nyumba nikose kujua. I'm the author. Nani joy. So I went back again to my boy who was my friend. Nikamwambia, you know what? You are running me in trouble. Kaa mbali na mimi, sitaki mambo yako. Ah, baby. Relax. I'll come up with another idea. Ile mamako hatajua. So he told me every day at 4 p.m. atakuwa anarusha mawe kwa dirisha. Nikajua hapa ndipo. So every day at 4 p.m. nilikuwa nakaa kwa kadirisha. Nasikia koto. Nasikia koto. Siku moja mamangu akanitoa timing. She sent me to the market. By the time I was coming back nikaangalia masaa nikaona ni 3:55, ndi sawa kwa kadirisha. Kidogo kidogo nikasikia Wanjiku, mawe ilisharushwa na nikaenda. Wanjiku. Yeah. Nakuambia mimi ndio mwandishi. I am the author. Hakuna kitu utafanya Wanjiku nikose kujua. Unajua ni mawe ngapi baba yako alirusha ndio huyu dada yako azaliwe? Unajua ni mawe ngapi? Ndio zimejenga hii nyumba. Hii tunaishi. Hakuna kitu utajua Wanjiku. Wewe. So I went back again to my boy who was my friend. Nikamwambia, you know what? Do not come up with anything else. Mimi I'll come up with an idea. I'm the creative one. And I did. Zile mataga nilienda. Nikagonga mama yangu na gori ya kwanza ya mataga, tunaenda mataga. Akakubali. Ya pili, ya tatu. Nilienda equivalent mataga 160. Shida ilikujia siku ile niliua mtu mmoja mara mbili. Wanjiku, ngoja, Wanjiku, si mlikuwa mmeenda kwa huyu juzi? Tulikuwa tumeenda, lakini ni anniversary yake ya wiki moja. Yaani Wanjiku, mimi ndio unanibeba ujinga. Nilikwambia mimi ndio mwandishi, mimi ndio author. Najua nataka Wanjiku unipeleke kwa hizo mataga. Metagwo atia gũkũ andũ makua mathikagwo? Kaburi. Utanipeleka kwa hizo kaburi 160. Mam, nitakupeleka tu kwa moja kwa sababu hao wengine 159 walikuwa waidi tuliwashoma. Yeah. I have a teenage daughter. Alikuja akaniambia juzi, "Mam, tunaenda symposium."
Guess nilimwambia nini? Mimi ndio mwandishi. I am the author. I'm the author. Siposi ameenda ukafanyie jikoni. Now, guys, I want us to get into something a bit serious. Kidogo tu. This is very serious. It's a true story. Inanisumbua sana kwa roho. But I thought, well, if I'm coming to Nakuru. And what happens in Las Vegas remains where? Hapa. Kwanza leo usiku vitu zitatendeka, zina remain wapi? So niliamka asubuhi nikakuta namea nywele mahali haifai kumea. Ngoja. Unajua kuna aina tatu ya nywele. Kuna nywele ya kichwa, na kuna nywele ya makwapa, na kuna nywele ya NYS. Yaani nywele ya siri. Nikashikwa na wasiwasi, nikashindwa, oh my goodness, nitafanya nini? Nikaamua ninaenda kutafuta daktari. And not Kenyan doctors, these fake Kenyan doctors. Kwa sababu mwanaume anaenda hapo anasema anaumwa na kichwa, anasikia tu malaria, alafu nasikia amegongwa na kinoplant. Eh? Nikaamua naenda kutafuta Cuban doctors. Ha. You know when you hear about a Cuban doctor, unasikia magunyerere. Eh? Unaona Alejandro fulani. Eh? Kwanza ushachukua huyo Alejandro ukamweka kwa swimming pool, anatoka. Eh? Tumacho twako tu ndio tunacheza. Ye, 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 ye. Nikaenda nikapata my Cuban doctor, Dr. Alejandro. Nikafika, nikaona imeandikwa Dr. Alejandro, this is good. Nywele hata itarudi mahali ilikuwa inamea. Kufungua mlango hivi, ngoja. Nikaona ni kama nimekosea kwa sababu jina haiambatanishi na sura. Nikaona what the hell, juu niko hapa siniingie tu. How do you explain to somebody who does not understand you in your language, unamea nywele mahali haifai kumea in sign language? Niling'ang'ana hapo mpaka nikakasirika, nikasema, kaike modo weke getaranyita ũrĩa ndĩrauga. Nikastukia tu amesema, Wanjiku nĩndĩrakũnyita thiĩ na mbere. Nikasema, you know what? Ni sawa sawa tu. Akaniambia, Wanjiku, what I'm suspecting is your testosterone levels are high than your estrogen. Ni goja. Na hii testosterone si ni ile ya testis? Oh, no wonder najisikiaga kimwanaume. Eh? Na mimi hata sidikichagwi usiku. Mimi huenda tu hata kwa plot nimewekwa kwa magrupu za security. Now, how do you know your testosterone levels are high without even going to see a doctor? If you are a woman, na hivi tu ndio unafanyaga kwa dance floor. Uko DJ nipatie kawimbo. Uko tu hivi peke yako tu kwa dance floor hivi. Unajiangalia tu. Hakunaga hata mtu anakuja kukumaki ati ma. Your testosterone levels iko wapi? Yuko huku. If you are a woman and you're posting to us a photo on Instagram ukiwa na two piece, swimming costume juu chini, na unapata 11 likes, na hiyo ya 11 ni yako, testosterone iko wapi? If you are a man na uko na maboys wako mumekaa, na zile funguo unawekelea kwa meza ni za Toyota Harrier, estrogen level iko wapi? If you are a man na mumekaa hapo na wanaume wenzako, eh? Watu wanaitisha vitu karikari za kufungua kiri, mpaka wale wamama wa choti wanapita. Wamama wa choti ni hao wameweka mashufa huku, eh? Hao wamama wanapita na hauwezi hata itisha kachoti moja. Kitu unaiticha ni cider. Estrogen levels wapi? Thank you, Nakuru.